Baada ya kugombana na aliyekuwa mpenzi wake Hancho, mwanaume kutokea nchini Nigeria, na tuliona purukushani katika social media, tuliona video ambazo Hancho aliposti akiwa anafukuzwa na GIGY Money nyumbani, na pia tuliona GIGY Money alikwenda live na kuelezea chanzo cha ugomvi wake na Hancho, na anasema kwamba hakumfukuza bali mwanaume alianza ukorofi, alikuwa hana pesa, yupo yupo tu, alikuwa anamteke muda wote, lakini bado jamaa alikuwa na wivu, alikuwa anapenda sana maisha ya social media, ndio maana hata alivyogombana alikuwa na shoot video na kupost Instagram. Sasa siku jana hali imekuwa tofauti baada ya siku mbili nyuma zilizopita GIGY Money kuwa na furaha zaidi kuachana na Hancho na kufunguka mambo mengi kuhusiana na Hancho, ila siku ya jana imekuwa tofauti sana. Jana usiku GIGY Money aliposti posti mbalimbali ambazo anajuta kwa kile ambacho amekifanya. GIGY Money anajutia kwa kile ambacho amekifanya, anajutia atakuwa na simu, anajutia atakuwa star, anajutia pia atakuwa kwenye social media, na kupitia ukurasa wake wa Instagram amefuta picha zake zote na amebakisha posti 7 tu, posti ambazo ni za kampuni ya Soft Plus ambayo aliingia nayo dili ya mkataba kama balozi, na posti za nyuma zote amezifuta, posti za show zake za kazi, picha zake binafsi, picha zake na mtoto wake zote amezifuta, na sasa hivi amebakiwa na posti 7 tu. Huenda anajutia kwa kile kitendo ambacho kimekifanya, labda kuna effect imemletea labda mbaya zaidi, labda ndio hivyo, kiki ni Gigi. Hatuwezi jua.